Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hata.
Bado zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili watumishi katika mkoa wako. Kwa uchache naomba nizitaje zifuatazo. Kutolipwa fedha za kujikimu kwa waajiriwa wapya wa kata ambazo sio za walimu. Mfano, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji walioajiriwa kuanzia mwaka 2017 hadi sasa baadhi ya halmashauri hawajalipwa. Pili, kutokulipwa malipo ya likizo na matibabu watumishi wasio walimu. Tatu, kutolipwa fedha ya wastaafu na kurudishwa nyumbani kunakopelekea waajiri kupelekwa mahakamani. Nne, kutolipwa madai mengine ya uhamisho, mapunjo ya mishahara hasa kwa watumishi waliokuwa wameondolewa katika utumishi wa umma na kurejeshwa kazini, japo maelekezo ni warejeshwe na kulipwa mishahara yote ya nyuma. Changamoto ya upandishaji wa madaraja iliyokumba halmashauri za Butiama na manispaa ya Musoma kwa sababu ambazo hazieleweki. Mfano, halmashauri ya wilaya ya Butiama watumishi walio walimu walipanda vyeo watumishi 24 kati ya 74 na watumishi walimu wasio walimu 24 kati ya 74, watumishi walimu 68 kati ya 336 waliokuwa na sifa za kupandishwa vyeo.
Waajiri kutolipa watumishi wastaafu wasio walimu. Tuna watumishi, kuna kesi nyingi. Mkoa wa Mara tuna kesi 7 CMA. Halmashauri ya Butiama ziko kesi 2, wa Musoma 3, ziko kesi mbalimbali za waajiriwa hao wastaafu. Wanapostaafu wanatakiwa warudishwe nyumbani kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Mwajiriwa anapokuwa amestaafu anatakiwa arudishwe kwao ulikomtoa. Sasa wanashindwa kuwarudisha, wanabaki humu, wanakuwa na gharama kubwa, matokeo yake wanaanza kuwadai, na sheria inasema hivi, usipomrudisha nyumbani baada ya wiki moja kustaafu, mwajiri unatakiwa umlipe yule mwajiriwa posho ya nyumba na posho ya kujikimu, nusu ya posho. Kama alikuwa na mshahara mkubwa, nusu ya posho, wengine unakuta 80,000 ni ngapi. Kwa hiyo zikilimbizana unakuta ni kubwa. Kwa hiyo tunaingia kwenye migogoro na waajiri kwa sababu hawaweki priority na settings za mambo kuyaweka mambo yaende vizuri.
Kwa jina naitwa Siston Mizengo, ni mweka hazina wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania. Kwa watumishi wanapaswa kwanza kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za kazi mara pa kazi, na wanatakiwa wawe viongozi wa kuleta umoja katika sehemu ya kazi, kwa sababu bila ushirikiano hakuna kitakachoendelea. Mimi nalaani vikali vitendo vyovyote vile vinavyofanywa na wafanyakazi, hasa swala la ubakaji na mambo mengine ambayo yanaenda kinyume na maadili ya kazi. Mfanyakazi ni kioo cha jamii, kwa hiyo unatakiwa uwe mfano wa kuigwa kwa wale wote wafanyakazi wote ambao wanakiuka sheria, ikiwa ni pamoja shughuli za ubakaji na nini. Mimi na kwa imani yangu nasema wachukuliwe sheria kali na za kinidhamu.
Lazima mnapokuwa kazini mfanye kazi kama vile hamtarajii kwamba kuna mtu atakuja kuwapimia. Kwa hiyo you only want to be the best as much as you can be. Usiwe mfanyakazi mzuri kwa sababu mtu anakusimamia. Uwe mfanyakazi mzuri kwa sababu wewe mwenyewe unajua this is how it has to be. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Tunathaminiana kwa mapungufu yetu na yale yaliyokuwa mazuri miongoni mwetu. Ukiwa unafanya kazi na mwenzako kwenye ofisi yako unamjua. Ukimwona amekuja kidogo, saa nyingine siku hazifanani. Siku hazifanani. Unaweza kumuona yeye mwenzako amekuja na mudi tofauti, basi mvumilie tu hivyo hivyo. Inawezekana huko labda mzee mwenza amemkorofisha, au kuna tatizo la familia, au anauguliwa au nini. Usipoyaelewa hayo, mazingira ya kazi yanabadilika. Lakini la mwisho ni hili la maadili na nidhamu. Kuna vitu ambavyo you just don't do kazini. Hamsengenyani, hamfanyi nini, vitu hivi. Na hili nalisema kwenu, na nyinyi sio chama cha CWT, lakini nitawaita sasa. Nimechoka na mambo yao.
Haswa hili la kufanya watoto wa kike vitoweo vyao, nataka niwaite na niwaambie kwamba kile kitu nitakachofanya kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, watakuja watanitengenezea dhambi kwa Mungu. Na mimi naomba sasa, Mwenyezi Mungu nijalie waendelee kufanya, ili hicho kitu nitakachokufanya watahadithia mpaka yaumul kiyama.
Sisi ombi letu kubwa, wanaostahili kupanda, kwa sababu swala la ikama na bajeti sio tatizo la mtumishi, hilo ni tatizo la mwajiri kupitia ofisi yake ya utumishi, kwamba kwa nini haya majina hayakuingia kwenye mfumo wakaweza kupandishwa madaraja. Kosa lao ni lipi? Halipo. Kwa hiyo ukiangalia kwa dhati kabisa kwamba watumishi hawa walistahili kupanda kwa namna yoyote ile. Tumejaribu kupigania jambo hili sana, tumelifikisha mbali ofisi ya mkuu wa mkoa na kwingineko.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.